Naam, safi kabisa mtazamaji, pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Wakazi wa Vihiga wamempigia kelele Rais William Ruto katika ziara yake nyumbani kwa Musalia Mudavadi siku ya leo, ikiwa siku ya Jumanne. Umati wenye hasira ulimkashifu Ruto kwa kuwahadaa kwa kuzindua tena miradi iliyokuwa ya zamani, na kulingana na ripoti kupitia kenyans.co.ke mtandaoni, walisema barabara zilizoratibiwa kuzinduliwa leo tayari zilizinduliwa hapo awali na aliyekuwa naibu rais ambaye ni yeye binafsi William Ruto na serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakazi walilalamika kuwa Hustler Fund pia ya Ruto imeshindwa kuwasaidia jinsi walivyoahidi kutokana na kiwango cha chini zaidi cha mkopo na vikwazo mbalimbali. Hata hivyo, hili linakuja kama pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Rais William Ruto Jumanne asubuhi aliongoza kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri katika Kakamega State Lodge, kisha akaenda Vihiga akiwa na viongozi wa magharibi akiwemo Musalia na Spika Moses Wetangula. Mkutano huo unakuja wakati ambapo rais ameimarisha ziara za maendeleo nchi nzima, kuzindua miradi na pia kutathmini utekelezaji wake. Hata hivyo, rais amekabiliwa na ukosoaji na mpinzani wake akizitaja ziara hizo kuwa za kisiasa tu na zinazolenga kuunganisha mamlaka na kuongeza uungwaji mkono kote nchini. Je, mtazamaji, unaunga mkono wakazi wa Vihiga ya kuwa William Ruto anafufua miradi ambayo tayari ilizinduliwa na serikali ya awali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Je, unadhani hili ni la kweli? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.